Lakini Muhammad akatumwa kwa jamaa zake, ndio hapo amepata waonyaji alio karibu naye, yani anti anko, unaona eh?
Walio karibu naye. Naam,
Eh, au ndio alitumwa aonye. Sawa mwalimu.
naam.
Sasa tunathibitishaje kwamba alitumwa kwa Waarabu? 41 44 Qur'ani,
41 44 Qurani hii ni ya kwake, inasema hivi 41 44 inasema, na lau kama tungaliifanya Qurani kuwa lugha isiyo ya Kiarabu,
44 Qur'ani, ndiyo. Aha, ndiyo. 44, ndiyo. Na lau, yaani kama Allah subhanahu wa ta'ala angeifanya Qur'ani kwa lugha ambayo si Kiarabu, wangasema nini?
wangalisema kwa nini aya zake hazikupambanuliwa?
Ndiyo, lo,
Lo, lugha isiyokuwa Kiarabu
lugha isiyokuwa ya Kiarabu, yani Kikinku, na mtume na mtume Mwarabu, ingekuwa ni mambo gani haya?
na mtume Mwarabu, mambo gani haya? Sema, hii Qur'an ni uongofu na poza kwa wale walioamini.
Sema. Eh, ndiyo. Basi kwa hivyo, kumbe alitumwa kwa Waarabu, ndio sababu mtume Mwarabu kwa watu gani?
Waarabu.
Sasa hawa ni Waarabu.
Ah,
Hapa kuna mwaona na Mwarabu hapa.
amna
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
wa inna ilaihi rajiun.
Okay, asante mwalimu, dakika zako zimeisha.
Haya.
Tutapeana.